Yeni hapo ndio nyumbani pale kijiji pale. Karibu. Karibu sana mwanangu. Safi za wewe. Mwanangu, habari za huko mjini?
Salama tu mama, sijui za hapa.
Umekuja kututembelea?
Nimekuja kuwatembelea lakini pia kuna matatizo kidogo yametokea yakanifanya nirudi.
Matatizo yani za mnataka kufunga ndoa?
Hapana mama. Ule mtu niliyekuwa namtegemea atakuwa mume wangu kanisaliti, sasa hivi ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo nimeona sio mbaya mamangu nije hapa kwanza. Nipumzike pumzike, nikikaa sawa nitarudi tena mjini.
Haya sawa mwanangu, hamna matatizo. Hapa nyumbani kama atataka atakufuata, wala hamna matatizo.
Kweli mama, naamini hivyo kwa sababu nampenda sana.
Sasa utaumia wewe.
Mambo. Nakusalimia wewe bwana wewe, mambo vipi? Mtoto umekuja hapo nikani wewe mgeni kweli wewe, eh? Kweli kijiji kimependeza. Mkipatikana watano nyinyi hapa kijiji kinanawiri kweli. Haya bwana, tutaonana huko bondeni huko kwenye mapera.
Dani.
Huko hapa.
Bwana mimi nipo hapa mwanangu.
Yaani unavyoniona hapa nilikuwa natokea huku na kuelekea huko nyumbani kwenu.
Baba, kuna nini tena?
Yaani wewe unakula peke yako ndugu yangu wewe.
Kuna jamaa mmoja hivi ametoka mjini hapo sasa kaniambia nimsafishe shamba lake atanigesha 10,000.
Haya bwana, tuachane nayo.
Ndio.
Sasa bwana we kaka, mimi katika kupita pita, sawa? Nimetokea nje ya huku.
Ndio.
Nimepita sehemu moja nimekukuta katoto kamoja kamekaa peke yake. Katoto karembo kweli kweli.
Ushaanza mambo yako unachoniambia ni kweli?
Nakwambia kweli kwambia nakwambia kabisa. Nikamsalimia, kumsalimia naona kama ajibu hivi. Nikamwambia huyu atajua kwamba mimi nani. Mtoto mzuri kweli kweli.
Basi.
Nikasema huyu mtoto huyu bwana akimuona kaka huyu, akimuona amekwisha huyu.
Sasa sikiliza. Nataka nikamuone kwanza.
Wewe jamaa wewe mimi nakushangaa kweli wewe.
Acha mimi nikafiche panga mshikaji wangu.
Kai kafiche kafiche kafiche. Huyu mtoto anapenda wewe kweli wanawake kijijini hapa huyu. Eh?
Haina sababu tena kuchelewa.
Kwa tunaondoka.
Nini? Kwanza hana hata sasa hapa hata msaada hakuna.
Sijui sielewi, ndio maana nikaja kukuita huko.
Sasa vipi
Eh.
Nini tena?
jamani? Amedondoka.
Amedondoka.
Eh.
Hey! Amedondoka mwenyewe.
Hatujui amedondoka mwenyewe tu, hatujui tatizo ni nini.
Alo, wewe bwana wewe mshikilie kwanza, mshikilie.
Mshike.
Kwanza wewe mama huyu ndo mtoto wako.
Huyu mwanangu eh.
Ndiyo, mwanae huyu.
Poleni sana jamaa.
Mwanae huyu jamani.
Asante.
Kwa tunampeleke ndani eh?
Twende ndani.
Ndani.
Twende ndani.
Saidiane. Nisaidie.
Kwa hapa tumuingize kwa ndani huko.
Eh.
Haya, mimi tatizo. Sasa bwana wewe kijijini hapa.
Nisaidie.
Una maana gani kunidanganya? Mimi zena tunaenda kumkuta mwanamke mzuri bwana.
Yaani wewe ndugu yangu kila siku mimi nikukueleza jambo moja tu. Tatizo tunapogombana mimi na wewe kwamba wewe unataka kuonekana kwamba wewe ni mwanaume sana kijijini. Mimi nishakwambia bwana, yule demu yule yuko poa. Alafu nina story zake. Yule mwanamke huko alikotoka huko anatingisha kweli kweli.
Ndio yule.
Ndio yule bwana wewe.
Sasa kitu gani kimefanya ni kwa vile?
Hey. Yaani yule unasemekana kwamba ana ugonjwa ule unamsababisha kwamba ana mapenzi yanamuunguza yeye. Ndio hivyo. Na huko alikotoka huko na mwanaume mmoja huko alimchanganya kweli kweli. Yaani inasemekana kwamba alitendwa, watoto wa mjini wanaitwa kutendwa. Ndio penye pale anaugua penye pale. Sasa kama unamuingiza voko wewe, mimi naamini mambo yote yanakwenda vizuri. Achomo yule bwana wewe. Hapa kijijini wao unakuwa wa mfano.
Nitajitahidi.
Unanichelewesha mimi kwani kachimbi miogo. Sasa Kuna jamaa moja hivi ameniagiza miogo ya shilingi 1000.
haya bwana. Sawa.
Au sio?
Na mimi ya kwangu
Hamna shida baba.
Yaani kambale hao toka asubuhi kuiva hawaivi. Mkaa unaisha tu lakini kuiva hawaivi ni wagumu.
Umenunua wapi?
Ah, nimenunua kwenye genge la Mama Filipo.
Hao kambale ni wa siku nyingi hao.
Inaonekana wamekaa sana. Yaani toka asubuhi nimebandika hapo naona bado wagumu tu.
Wamekauka vizuri sana.
Eh.
Sasa mwenzangu nimefika hapa, naomba ushauri. Mwanangu toka ametoka mjini hata simuelewi. Alikuwa na bwana sijui huku kamwacha, kwa hiyo amefika hapa namuuliza vipi? Hanijibu, kula hataki.
Mimi hapa yani nataka labda unielezee huyo bwana aliyemwacha ni bwana au ni ndo mchumba ambaye alikuwa anataka kumuoa?
Alikuwa ni mume wake.
Anaishi naye.
Eh.
Kwa hiyo sasa amemwacha ndio maana yeye amekuja huku kijijini.
Amekuja hapa nyumbani.
Ushauri wangu
sasa kula hali hata ukimuuliza asemi. Kwa hiyo naomba kwanza twende nyumbani.
Sawa.
Ndio. Sasa na mimi. Nimezunguka kweli hapa, nimezunguka kweli. Mtoto amekaa kweli kwa kutulia kweli. Vipi? Mambo. Wewe, mambo vipi? Sisi tumekuja hapa tunataka tuje tukuzungumzie wewe. Ndio. Mimi nashangaa kweli, nataka nikuulize jambo moja. Wewe hapa kijijini hapo ndo unaonekana ndo mara iko wetu. Kila siku ni kushika tamu, kila siku ni kushika tamu. Maana yake nini nakuuliza wewe?
Na siku kwamba Dani waga anaongea ukweli.
Ndio.
Na sisi tunasema kabisa kwamba yule ni mrembo. Na kama ni mrembo basi lazima awe anakula chakula.
Alafu mimi nashangaa kweli.
Ndio.
Hapa kijijini pote wewe unaonekana ndo mara iko wewe hapa. Unataka utabasamu. Hebu cheki. Cheki cheki. Cheki cheki.
Nani?
Eh, cheki cheki. Anacheki cheki. Jamani, jamani mtoto jamani. Wewe vipi bwana wewe?
Lakini tuko nyumbani kana tutaelewana kweli.
Yaani kila siku yeye ni kunun tu, kunun tu. Wewe kweli unatabasamu kweli wewe? Hapa kazi ipo kweli kweli duniani. Yaani hapo fanya kazi uache kazi. Fanya kazi uache kazi.
Bwana Au kama vitu ongee kindi.
bwana mimi bwana. Ah, tuongee kindi akatwele bwana. Akatwele utakwenda kwa hali akatwele kweli.
Hawezi kutoa.
Sisi tunaenda bwana. Bwana hii kweli hapa disco nyingine na Masai.
Masai kaingia disco kwenye
disco. Mtoto ni nuna kafikiri kwamba nini pinyapo? Eh?
Bwana samani sasa tugombane na wewe.
Ah, twende bwana.
Haya.